Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni watumishi 8 matatani ubadhirifu Kigamboni, Majaliwa waagiza washtakiwe haraka, ataka watumishi halmashauri wamalize migogoro ya ardhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uwekezaji wa Japani wafikia trilioni 1.2 ni wa kampuni 51 kwenye sekta 5. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Bilioni 990 kuchakata maji taka kupata gesi mbolea. Habari katika ukurasa wa pili. CCM wapinzani hawawezi kuongoza nchi. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika kasi nchi kujitosheleza mbegu iongezeka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto aokolewa kwenye basi akipelekwa Dar. Habari katika ukurasa wa 7. Pengo thamani ya mtu si uwezo wa fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko haimiza maisha ya kuacha alama. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Tanzania yapongezwa usimamizi sera ya fedha. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi Chadema asiri Boni Yai kushinda akiwa mahabusu, msimamizi wake aeleza sifa zilizombeba kushinda wenyekiti kanda ya Pwani. Msomi aeleza alivyobebwa na kashikashi anazozipata anazopitia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti likiandika Septemba 18 ni siku ambayo jeshi la polisi lilitoa taarifa mwaka huu ya kumkamata na kumshikilia Boniface Jacob kwa tuhuma za makosa ya kijinai. Asilimia 77 ni asilimia ya matokeo yaliyompa ushindi Boniface Jacob nafasi wenyekiti kanda ya Pwani Chadema. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Janga jingine ugonjwa selimundu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Hali ya ume kusimama kwa muda mrefu zaidi ya saa 4 bila kuhusishwa na msisimko wa kimapenzi. Hali hiyo ni moja ya changamoto inayowakabili wagonjwa wa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bei ya pumba kilio kwa wafugaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dar es Salaam, wakati bei ya pumba za mahindi ikielezwa kupanda, baadhi ya wafugaji wamesema hata upatikanaji wake ni wa shida. Awali bei ya gunia la pumba jijini Dar es Salaam ilikuwa ni 12,000 hadi 15,000, lakini habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TPDC kuchunguza visima vinavyotoa moto Mtwara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Baada ya kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha visima vya maji vikiwaka moto katika kijiji cha Mnyundo, kata ya Ndumbwe, wilayani Mtwara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limepambwa na habari picha ikionyesha ukaguzi. Mjumbe wa Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Asia Omari kushoto akiangalia namna waandishi wasaidizi waendesha vifaa vya biometric waliokuwa katika mafunzo wakifanya zoezi la uboreshaji kwa vitendo katika kituo cha walimu Kiembe Samaki, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Inaanza leo uboreshaji wa daftari la wapiga kura na vituo vitakuwa vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Hungary yaimwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri ni za kusimamia fedha na uchumi, yasema zimefanya iendelee kuimarika kiuchumi, yaahidi kuongeza ushirikiano kwa faida ya nchi hizo mbili. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aagiza watumishi wanne waburutwe mahakamani. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kupata uwekezaji mkubwa kutoka Japan. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango amwakilisha rais sherehe za uhuru wa Lesotho. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili pia limeandika nchi wanachama Ziwa Tanganyika zashauriwa. Habari katika ukurasa wa 4. CRDB yafikisha matawi 260. Habari katika ukurasa wa 7. Zaidi ya watu 500,000 wakimbia makazi Lebanon. Habari katika ukurasa wa 19. Nikiwa na changamoto za wanawake katika siasa. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni binti wa Yombo afande kizimbani. Habari katika ukurasa wa 2. Kigogo Chadema ashinda uchaguzi akiwa mahabusu. Habari katika ukurasa wa 4. Mji wa kosa maji kwa wiki 3. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika katibu mkuu CCM ampigia simu waziri akatatua kero. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mat wamlilia Profesa Shao mwana mageuzi wa tiba nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Ripoti maalum sehemu ya 3, TB sugu janga kwa vijana wa kiume nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Nipashe michezo limeandika Kavaja aipa pigo Madrid. Habari katika ukurasa wa 22. Simba na bajeti ya bilioni 28 2024 2025. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Balozi Nchimbi anika udhaifu wa upinzani, asema hawana mikakati ya kuongoza taifa zaidi ya kuchochea maandamano, kuchoma moto kanga na kuzomea. Awahimiza wananchi kujiandikisha kwa wingi na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa akerwa madai ubadhirifu milioni 165.6, agiza watumishi wanne halmashauri ya Kigamboni na TSA kuburuzwa kortini. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi yaagizwa kumshughulikia baba anayedaiwa kumvunja mkono mtoto miaka 3. Habari katika ukurasa wa 10. Waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Riziki Pembe Juma ameliomba jeshi la polisi Zanzibar kushughulika haraka na kesi ya mtoto mwenye umri wa miaka 3 aliyedaiwa kufanyiwa kitendo cha ukatili. Gazeti hili limeandika Rais Mwinyi mgeni rasmi maadhimisho ya wazee leo. Habari katika ukurasa wa 8. Dr. Biteko, jamii itende mambo mema ya kuigwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Daktari afichua maambukizi kwa njia ya mkojo, chanzo kuugua figo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa waganga watumishi Kigamboni, aagiza wanne wafikishwe mahakamani kwa tuhuma za kuchepusha milioni 165.6, ambananisha mkurugenzi kuhusu suala la taa za barabarani, ataka Kigamboni ng'are. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vikundi vya kijamii Chalinze vyapigwa msasa NMB kijiji Dei Miono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TCRA yahimiza umakini matumizi ya mtandao. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 6 kukamilisha ujenzi wa hospitali manispaa ya Moshi, ununuzi wa vifaa tiba. Habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 100 kukamilisha mradi wa bonde la Mkomazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo maandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Nalo gazeti Uelekeo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aipaisha sekta ya viwanda, 109 vyasajiliwa kwa miezi mitatu tu, wastani wa kiwanda kimoja kila siku. Gazeti hili limeandika Dr. Biteko aipongeza wizara ya madini, waliochoma vitenge zawadi ya Dr. Samia walaaniwa kila kona. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. DRC yaanza kutoa chanzo ya virusi vya Mpox. Ndani ya taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kandarasi za madini ya kampuni ya nje kufutwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso ametangaza kufuta kandarasi za uchimbaji wa madini kutoka baadhi ya makampuni ya kigeni. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Uelekeo. Uelekeo pia limeandika CBE ishini kwa upendo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uelekeo.
Leo yetu ndiyo kesho yetu. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika katika ukurasa wake wa mbele, draw CAF, nyie mnatakaje? Makocha watamba yoyote aje tu. Nusu ya timu zote 32 zilizotinga makundi ya michuano hiyo ya Afrika msimu huu imewahi kuonja ladha ya kutoa mataji tofauti yaliyo chini ya CAF. Habarini katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika saa 8 mchana draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika, saa 7 mchana kombe la shirikisho barani Afrika Cairo, Misri. Gazeti hili limeandika Yanga poti namba 1, Al Ahly Mazembe, Esperance pamoja na Mamelodi. Poti namba 2 ni Al Hilal Orlando, Sagrada na AS FAR Rabat. Poti namba 4 AS Maniema, Abidjan, MC Alger pamoja na Joliba. Wakati Simba Sports Club wapo katika poti namba 2 ASEC, Stade de Malien, Al Masry, CS Sfaxien. Poti namba 3 lina Enyimba, Constantine, ASC Jaraaf, Bravos, Luanda So, Orapa United, Black Bulls na Stellenbosch. Mechi zote za makundi zitapigwa kati ya Novemba 28 mwaka huu 2024 hadi Januari 19 mwaka 2025. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club imeamua Mo Dewji ahidi neema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwakinyo kiduku kazi ipo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sikia hii ya Max, habari katika ukurasa wa pili. Aziz Ki avunja ukimya. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal yamliza Ramsdale, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 ambaye alicheza Arsenal mechi 89 kabla ya kuondoka na kujiunga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika kufuzu AFCON Oktoba 10 DR Congo dhidi ya Taifa Stars, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame magazeti ya habari kurasa zake za nyuma, habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ndilo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Mo tuache fitina. Ndani ya taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili, Kikwete napenda kucheka. Gazeti hili limeandika Mkwasa aliye na hofu kipigo Kenya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Shime aita 23 Twiga Stars, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia atia mkono kwenye mchezo wa ngumi, habari katika ukurasa wa 23. Makundi CAF kujulikana leo, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.